Balagha al-ula bikamalihi, kashafa ad-duja bijamalihi, hasunat jami'u khisalihi, sallu alayhi wa alihi. Haya maneno yalikuwa yamkera yeye. Basi aliposimama akasema, waqaftu amamakum wa ana ahlu lilwuquf. Kwa nini kila siku wanisimamisha na wataka nifanye, lakini hiyo sistahiki mimi kule kufanya, na nimesimama nikafanya. Kwa hiyo yeye akageuza asema mpaka Habib Ali alikuwa mkali wakati huo. Pili, namwambia ndugu yangu Ustadh Baboya kwamba amenitaka muda mwingi sana, lakini amenipata leo. Na mudiri wangu kuna baadhi ya miaka hakunitetea. Maulidi ya Ustadh Baboya baadhi ya miaka huwafiki, kuna safari mahali. Sitosema ni yote, lakini namwambia Ustadh Baboya, inshallah tuko pamoja. Muhimu ni mambo mawili tu Ustadh Baboya, ni maulidi yako yaafiki siku ambayo kwamba hakuna safari Markaz Swalihina, na pia yaafiki vile vile siku ambayo kwamba mke wangu si mgonjwa na wala amekuja siku hiyo hakuchoka. Mazungumzo ambayo kwamba mimi upande wangu nataka kuzungumza na wanafunzi wenzangu, naomba mniazime masikio tusikie vizuri. Mwajua nyinyi wako baadhi ya Waislamu ambao kwamba kila tunapojaribu kumwangatisha Bwana Mtume Muhammad na kuinyanyua daraja yake, wao ndio mwanzo watupiga vita kuhakikisha wanaishusha daraja ya nani? Si mwajua watu hao? Tukisema Sayyiduna Muhammad, wao wapata kero ndani ya moyo. Kwa nini msimuite Muhammad? Wewe babako amuita Umar, wewe babako amuita Uthmani. Tukiwa tuwazungumza vizuri baba zake Mtume na mamake Mtume, wao huja wakatusimamia. Nani amekwambia ni wazuri? Babake Mtume na mamake Mtume wako motoni. Tukiwaambia Bwana Mtume Muhammad ni basharan la kalbashar, hutugeukia wakatuambia la, Mtume ni mwanadamu kama mimi na wewe. Ndio maana kuna mgogoro eti hadithi ya Bwana Jabir ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala khalaqa qabla al-ashyai nura nabiyika Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam min nurihi, kwamba Bwana Mtume nuru yake ndiyo iliyoumbwa kwanza kabla ya kila kitu. Ikawa wasimama kwa nguvu zote wakituambia tena, tumesoma kwenu nyinyi watu wa tarika, tumesoma kwenu nyinyi masufi, mkituambia kitu cha kwanza ambacho Mwenyezi Mungu alikiumba ni kalamu, kisha akaumba na lauhi, akaiambia kalamu andika. Mbona leo mwatubadilishia kwenye vitabu vyenu vya Maulidi ya kwamba iliyoumbwa ya kwanza ni nuru ya Bwana Mtume Muhammad? Tukawajibu tukawaambia, siku moja Jibril alayhi salam alimuuliza Bwana Mtume Muhammad, la, Bwana Mtume Muhammad siku moja alimuuliza mwalimu wake Jibril, wewe Jibrili mwalimu wangu una miaka mingapi? Wewe Jibril una miaka mingapi? Nafikiri hili ni jambo kutoka mwanzo kusoma, mshasikia birthday ya Jibril alayhi salam kwamba amefikisha miaka fulani, sasa leo amaliza mwaka ni birthday yake. Jibril amwambia, sisi malaika tumeletwa hapa duniani, kazi yetu ni kumtumikia Mwenyezi Mungu na kutekeleza amri zake. Hizi habari za kwamba nimeshamaliza mwaka sasa nina miaka 30, mimi habari hizi sijui Muhammad, lakini kuna kitu naweza kukwambia, labda waweza kufanya fanya kiasi kulingana na hilo jambo. Kule mbinguni ninakoishi kuna nyota kule, hutokea Kila baada ya miaka 70,000. Mimi Jibril nyota hiyo nimeiona mara 70,000. Wale watu wa mahesabu, chukua kalamu, fanya hiyo miaka, sio miaka yake, lakini fanya hiyo tu, waweza kupata angalau kukisia kwamba Jibril amejaliwa akaishi miaka mingapi. Nyota yatokea miaka 70,000 na yeye ameiona mara ngapi? Kila baada ya miaka 70,000 yatokezea mara moja, yeye ameiona mara 70,000. Maneno haya ya Jibril ilikuwa si ya kushtua. Yaliyotushtua sisi ni Bwana Mtume Muhammad alipomwambia Jibrili, waijua nyota hiyo? Asijui. Akamwambia ndio nuru yangu hiyo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Ikiwa mamuona Jibrili wa zamani sana, Bwana Mtume wa mwanzo kabla ya Jibrili alayhi salam. Lakini pia hatukutosha. Simwajua yale maneno munkar, dhaifu, tukawa tuambiwa hii riwaya twaitafutia mpaka sasa barabara, hatujaelewa usahihi wake na kutokuwa sahihi. Kauliza, yani kutukuzwa Bwana Mtume Muhammad na kutaka kumweka juu kwamba nuru yake yeye ndio wa kwanza kuimbwa kabla ya viumbe, hili peke yake ndio lawapatia shida. Mwataka hadithi sahihi? Naam, chukueni aya, wacheni hadithi sahihi. Tukamwambia chukueni nini? Aya. Na nawaapia ndugu zangu, mpaka leo aya ziko, lakini mpaka leo bado la wakera kwamba nuru ya Bwana Mtume ndio ya kwanza kuumba kuliko kitu chochote duniani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Al-Qur'anul Karim, afa ghaira dini llahi yabghun walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema vilivyomo ndani ya mbingu saba, viumbe vyote vilivyomo ndani ya ardhi saba, viumbe vyote vimekwenda vikajisalimisha mbele ya nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kila mmoja hapa aona hakuna kiumbe cha Mwenyezi Mungu ila kimejisalimisha mbele ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Bwana Mtume awaambia ndugu zetu wale ambao kwamba wajaribu mpaka leo kutafuta hii riwaya ni sahihi si sahihi, Mtume awaambia inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi la sharika lahu wa bidhalika umirtu wa ana awwalul muslimina. Katika viliojisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mimi Mtume Muhammad nawaambia ndio kilikuwa kitu cha kwanza kujisalimisha mbele ya Mola. Kalamu iko wapi wakati Mtume alisalimisha mwanzo? Nabii Allah Adam yuko wapi wakati Mtume alisalimisha mwanzo? Wa ana awwalul muslimina, huyo ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kila watakapojaribu kutaka kumwangusha cheo chake, Mwenyezi Mungu atawatoa watu wanaompenda kukitetea cheo chake, kwa sababu ni ahadi ameichukua. Warafa'na laka dhikrak. Ikiwa tuliyozungumza ni mazuri, ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa kuna tafsiri zozote zitoka kwetu na kwa sheitani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Maashara almuslimin, huyu ndiye Ustadh Hussein Ali. Wale ambao walikuwa hawamjui wamsikia, nahu huwa maneno mazuri sana sana, amepita mapito ya ajabu, mapito ya kina Imamu Shankiti katika Adwaul Bayan, tafsiru Qurani bil Quran, ameichukua walahu aslama, akaifasiri wa ana awwalul muslimin. Hii ndio faida ya kusoma. Mwenyezi Mungu ambarikie yeye, azidi kumfungulia na vile vile amfungulie ndugu yetu Ansar, na hafalati ziko na inshallah wazungumzaji wako.
Wengi, si lazima azungumze mwalimu wa Swalihina, tunao asatidha wengi, tunaye Ustadhi Anwar, tunaye Sheikh Marjan, jana alitutemea vitu, Ustadhi Abdul yuko hapa, Ustadhi Abdullah, Ustadhi Umar, yani kuanzia alifu mpaka wassalam ni maustadhi. Chini ya mbali upande huu kina Ustadhi Ali wa kutoka Abrari, wote hawa ni mashekhe wakubwa, asatidha mbalimbali. Mtatusameh kwamba hatukuweza kuwataja nyote, lakini Mwenyezi Mungu inshallah akituafikia itakuwa katika hafalati tukiterema na khutabai mbalimbali. Mwenyezi Mungu inshallah atujaze kila la kheri. Dua tutasomewa na Ustadh Anwar. Baada ya yeye kutusomea dua itakuwa ni kalimatu shukri. Baada ya kalimatu shukri tutangaze mawalid yanayofuatia baada ya haya leo. Ustadh Anwar, tafadhali.
الله على محمد صلى الله